Asante sana. Sasa mimi naomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni, wadau wetu waalikwa, viongozi mbalimbali wa vyama, serikali na sekta binafsi. Nianze tu kutambulisha jina langu, naitwa Kasim Hassan Selemani Ephraim, ni mkuu wa TAKUKURU wa mkoa wa Njombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wote mliopo mahali hapa, wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, narudia tena kwa kuwasalimu kwa salamu kwa kusema assalamu alaikum. Kazi na utu. Tuna kauli TAKUKURU tunasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kuzuia rushwa jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Ndugu mgeni rasmi, ninaomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai, afya njema na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha wageni wote kufika salama katika hafla hii fupi ya kupata iftari iliyoandaliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wetu wa Njombe, mahususi kwa ajili yenu ninyi wadau wetu muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa hapa mkoani Njombe. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Bwana Crispin Francis Chalamila, ninasema karibuni sana kwenye hafla hii. Ndugu mgeni rasmi, baada ya maneno hayo, naomba nifanye utambulisho wa ndugu zetu, wadau wetu wote ambao tumekaribisha katika hafla hii. Tunaamini kuna wengine walitupigia simu kutokana na mwingiliano wa majukumu hawakufika, lakini walisema, ndugu zangu, kamanda TAKUKURU mkoa, tuko pamoja na nyie wenzetu katika hafla hii. Kwa hiyo hata kama hawakufika, tunamwomba Mwenyezi Mungu awape heri na baraka katika shughuli alizofanya zikakamilishwa kufika hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuanza utambulisho, ninaomba nitumie fursa hii kuwatambulisha na kuwatambua viongozi na wageni waliojumuika nasi katika hafla hii. Kwanza, natambua kuwepo tunaye shehe wetu wa mkoa wa Njombe ambaye alikuwa hapa kwa muda si mrefu, Sheikh Rajab Msigwa, akiwa amefuatana na mashehe wengine wa misikiti yetu iliyopo katika halmashauri ya Njombe TC. Karibu sana shehe, karibu sana mashehe wetu. Pili, tunao viongozi wa kamati za usalama mkoa wa Njombe na wilaya ya Njombe. Tatu, tunaye mkuu wetu wa wilaya ambao labda atakuwa amewakilisha mkuu wa mkoa kama mgeni rasmi, lakini tunamshukuru kaka yangu Sweda yuko pale, mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Njombe. Tunaye, kama hayupo basi mwakilishi wake atakuwa yuko hapa, Tunaye katibu tawala wa wilaya ya Njombe, kama yupo mwakilishi atakuwa yupo, lakini bila kusahau tuna katibu mkuu, mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa wetu wa Njombe. Ni sehemu ya jamii, na ndiyo maana wakati mwingine mmekuwa mkituona tukishiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Hivyo iftari hii ni sehemu ya matendo hayo ya kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa ratiba niliyopewa, jukumu la kuwakaribisha pamoja na kutambulisha viongozi na wageni wote tulio nao hapa. Hivyo basi, bila kupoteza wakati, naomba nirejeshe ratiba kwa MC aweze kuendelea na hatua nyingine.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nasi tunaungana na taasisi ya TAKUKURU mkoa iliyoandaa jambo hili zito lakini lenye kumtukuza Mungu kwa imani, kutuunganisha wananchi wa madhehebu mbalimbali kwa ajili ya iftari ambayo mmeiandaa. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na pale ambapo mmegusa basi awaongezee mara mbili. Tunashukuru kwa maandalizi mazuri na tunashukuru kwa mwaliko rasmi ili jioni hii tuje tuungane pamoja nanyi. Asanteni sana, jambo hili mbarikiwe sana mlioandaa. Asanteni sana.
Asante sana katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe. Na sasa mkaribishe RBC kwa maana ya kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Njombe kwa ajili ya kuendelea na salamu na ukaribisho. Karibu sana.
يا شهر الخير والإحسان، يا شهر القرآن والفرقان.
Tamani sana awepo siku ya leo kwenye iftar hii, na kimsingi kwa barua ambayo niliiona ya kumwalika ilikuwa inamwalika kwa unyenyekevu mkubwa, lakini kwa bahati nzuri hakuwepo ili mimi niwepo mahali hapa. Kwa sababu inawezekana angekuwepo leo mimi nisingesimama mahali hapa. Kwa hiyo nitaomba sana mpokee salamu za Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wetu wa Njombe. Lakini sambamba na hayo, ndugu zangu Waislamu wenzangu, inawezekana nikaongea mambo ambayo mengine ni ya kwangu, sio ya Anthony Mtaka. Nitawaomba tu ni declare kwamba yale ambayo yatakuwa ya kuudhi, yale yatakuwa ya kwangu. Yale ambayo yatakuwa mema, basi yatakuwa ya Anthony Mtaka. Na nadhani hapo tutakuwa tumekubaliana. Ndugu zangu, kipekee sana, kwanza niwapongeze sana Waislamu wote Tanzania, lakini pia katika mkoa wetu wa Njombe kwa funga yenu ambayo mnaendelea nayo hadi sasa, kwa utulivu mkubwa ambao mnaendelea nao hadi sasa katika muda huu wa Ramadhani. Waislamu mko wengi ambao mmeamua kujitoa kwa ajili ya kufunga, lakini kuna wengine pia wameishia njiani kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kimaisha, za afya, lakini ninyi Mungu amewapa nafasi ya kushiriki mfungo huu. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunawapongezeni sana kwa tendo hili la imani la kumsogelea Mwenyezi Mungu na wakati mwingine kujutia dhambi zetu au makosa yetu tulionayo na kurejea upya na kuachana na mambo ya zamani. Kwa sisi tunawapongeza sana. Ni wachache sana wanaopata muda wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kutafakari maisha yao, wapi walikotoka, wapi wanakoelekea, na hatimaye kumlilia Mungu muda wote ni wachache. Lakini ninyi mmeipata hiyo neema hiyo ya kufunga. Kwa hiyo maana tunasema tunawapongezeni sana sana. Na Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naona kama temu hii ni tofauti, na ndio maana funga hizi wakati mwingine zinatuleta karibu na Mwenyezi Mungu, lakini ukiangalia katika kipindi hiki na majira haya utaona Waislamu wako kwenye funga, lakini pia Wakristo nao wako kwenye Kwaresima. Ni ishara mojawapo ya kuonesha kwamba Mungu yule yule mnayemuomba ni mmoja, na anahitaji kwa wote mfunge, kwa dini zote. Kwa hiyo utaona kwamba hakuna utofauti sana wa dini zetu tulizo nazo, na ndio maana sasa zinatuleta pamoja. Leo hapa tumeona Sheikh Rajab anamkaribisha mtumishi mmoja, kiongozi wa Kikristo, kuja kusalimia mahali hapa. Tunakushukuru sana Sheikh kwa upendo huo. Lakini cha pili, kitu ambacho kimefanyika hapa ni cha upendo sana. Ofisi ya TAKUKURU mkoa kuamua kufanya tendo hili zuri ambalo linatuunganisha pamoja sisi Wakristo, Waislamu walioko mahali hapa, kwa sababu wengine shehe wa mkoa angeamua, lakini kwa upendo ule ule na wengi wamekuja hapa, na ikiwezekana wengine hawajafunga lakini wako mahali hapa, nao pia watajifunza namna gani ya kuendea matendo mema katika majira haya, hata kama sio mwaka huu basi kwa mwakani watakafanya. Lakini tendo la upendo sana. Tunashukuru sana RBC kwa upendo wako na kwa ofisi yako na timu yako nzima kwa kutukusanya hapa mahali hapa. Wanasema kutoa ni moyo. Leo hii tunapata iftar wote kwa pamoja, kwa tunakushukuru sana sana. Ndugu waumini, mbali na upendo, tendo hili lina kiudugu ambayo linaleta sasa watu wote pamoja kama ndugu. Na sisi Tanzania tunasema Tanzania sisi ni ndugu. Kwa ni undugu ule ule unatukutanisha mahali hapa. Lakini leo hii tunakusanyika mahali hapa tukiwa watulivu kwa namna hii kwa sababu ya amani tuliyo nayo katika nchi yetu. Laiti ya amani tuliyonayo isingekuwa haipo leo, tusingekusanyika mahali hapa. Tusingepata hata muda wa kusalimiana, hata wa kutoa neno la shukurani kwa Mwenyezi Mungu, kutoa neno la kumkumbuka Mungu, usingekuwepo. Angalieni ndugu zetu kule walioko kwenye hali ngumu ya kivita. Amani katika maeneo yao imepotea. Lakini sisi Tanzania bado Mungu ameendelea kutupendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kuishi kwa amani ile. Kwa niombe sana tuendelee kutunza amani yetu tulionayo kama Watanzania. Kama sisi tulikuta amani hii ipo, tujitahidi sana tuiache amani hii ikiendelea kwenye kizazi tulicho nacho na hata kizazi kinachofuata. Mafanikio yetu yanategemea sana amani tulionayo. Maendeleo yetu, udugu wetu unategemea sana amani tulionayo. Kama haipo, haiwezekani tutakaa. Kwanza sisi kwa sisi tutaogopana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, wewe ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekutaka msaada. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia yako. Mwenyezi Mungu tunakuomba kibariki chakula chetu ambacho tunatarajia kukila muda si mrefu. Waandaaji wa shughuli hii na hivi waliovitoa, Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki, uwape njia waweze kukuabudu, lakini na pia nasi tuweze kuiga mfano huu. Amin.